Sasa mwelekeo mpya wa mtazamo kuhusu mamlaka ya afya ya jamii SHA umeanza kuonekana huku baadhi ya viongozi wa kidini waliosimamia vituo vya afya vinavyoendesha ama vinavyoendeshwa na taasisi za kidini sasa wakisema kuwa mfumo huo umeanza kuleta mafanikio, wakitaja ufadhili ulioboreshwa na utoaji wa huduma unaoimarika. Haya yanajiri baada ya miezi kadhaa tu ya ukosoaji wa wazi wazi kutoka kwa mashirika ya kidini ambayo hapo awali yalilalamika ucheleweshaji wa malipo na changamoto za kiutendaji chini ya mpango huo wa SHA. Mabadiliko haya ya msimamo yanaonekana wazi kupitia baadhi ya viongozi kutoka makanisa ya Kianglikani na kanisa la African Inland Church pamoja na matamshi kutoka kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Kenya SUPKEM, ambao walitoa kauli hizo zilizofanana na kuunga mkono mradi huo wa SHA katika mkutano wa mashauriano na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi kunradhi hii leo.
That why are we referring some patients to JOTRH and yet Maseno has the capacity? And because of the enabling environment and what SHA is able to do to our people. And so I did say that from faith-based organization, because from another angle, actually we've been very tough, we have pushed, and the same way we went to the, we made a press, we called for a press conference, is the same way we are going to call for a press conference so that we champion the goodness of SHA.
And I know we look like we were too mean to you. And the continuum between NHIF and SHA, people don't get it because we were already like so down with NHIF and SHA.